Mgomo ama changamoto inaonekana kwa mwekezaji Mohamed Dewji ni kwamba hataki kuacha na hataki kuachia ngazi ya kampuni mpya ya Jayrutty inayoongozwa na muhandisi ambaye ni afisa mtendaji Joseph Rwesagira. Na katika swala ambalo limeonekana pia kuwa na ukakasi, japokuwa ilikuwa ni moja ya makubaliano ambayo tayari wameshakubaliana ndani ya miaka 5, lakini katika makubaliano hayo ombi ambalo lilikuwa tayari limeshatolewa kwenye klabu ya Simba ni kwamba Jayrutty walikuwa wako tayari kuwa kama wadhamini wapya kabisa, yani kuweza kuchukua asilimia ambazo zitakuwa zimeweza kubebwa na mwekezaji wa klabu ya Simba. Yani inamaanisha kwamba mwekezaji wa Simba ilikuwa tu ni yeye akubali kuachana na klabu ya Simba ili mradi aweze kupisha pia nafasi ya kampuni ya Jayrutty kuweza kufanya ya kwao. Lakini imeonekana kwamba tayari kuna mzozo na kuna mgomo kwa Mohamed Dewji, na sio mara ya kwanza, kwa sababu tayari alishawahi kumkatalia Bakhresa ambaye pia na mwenyewe alihitaji kuweza kuweka pesa katika klabu ya Simba, lakini mwisho wa siku mwamba ikaonekana kabisa kwamba bado yeye mwenyewe pia swala lake la kibiashara ambalo amekuwa akilitumia kama fursa kwenye klabu ya Simba kuanzia kwenye jezi, lakini pia na upande ambapo yeye anaamini kabisa brand yake inakuwa ni kubwa hata kibiashara na kwenye matangazo tofauti tofauti. Na ndio maana kampuni Jayrutty wazo lakini pia na ombi ambalo lilikuwa tayari limepelekwa kwa mwekezaji wa klabu ya Simba ni ombi ambalo lilikuwa tayari limeshakataliwa. Kwa hiyo lengo halikuwa hilo kwa kampuni ya Jayrutty kuweza kudhamini ndani ya miaka 5 ama kuweza kuhusika na masuala ya jezi ama pia vifaa vya michezo, lakini lengo lao lilikuwa ni kuidhamini klabu ya Simba moja kwa moja, yani kuweza kutoa bajeti kuanzia kwenye usajili lakini pia na uendeshaji wa klabu hiyo ya Simba Sport Club. Lakini mwekezaji huyo mwamba Mohamed Dewji amepiga mambo tofauti, yani amewakataa barabara na wazi bila ya chenga kwamba yeye ndo ataendelea kuwa mwekezaji wa klabu hiyo ya Simba Sport Club. Ukiwa kama mdau wa soka na lakini pia ukiwa kama mshabiki wa klabu ya Simba, una lipi la kusema na una lipi la kuzungumza kama sehemu ya ushauri na maoni katika hili sakata ambalo tayari tunaona Jayrutty ameshapigwa chini na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, ambaye yeye ndo anataka awe mdhamini wa miaka yote na kampuni nyingine isiingie wala isije kusema kwamba labda imtoe yeye na wao ndo wawe waaminifu katika makubaliano ya mkataba wa kuwa wawekezaji wapya wa muda wote ama wa miaka yote. Cha msingi zaidi tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatuboi Media.